Na namshukuru Mungu kitu kimoja kwamba watu wa Mlango Mzuri ni wachache, ila Mungu ameweka kitu cha ajabu ndani yao. Ameweka kitu kinachoitwa kutokukata tamaa. Ameweka kitu kinachoitwa kutochoka. Ameweka kitu kinachoitwa kutovunjika moyo. Kwa Bwana ametupa neema ya ajabu sana ambayo nashindwa kuielezea. Wakati bado tuko kwenye huo mtikisiko, ikatokea shida ya binti ninayemlea, mama yake akafariki, lakini alikuwa ameshaongea na sisi kisiri kulingana na mazingira ambayo mama alikuwa ameyaona, akasema nakusi, naona Bwana ananitoa, usije ukasubutu kuruhusu mtu yoyote anachukua huyo mtoto mikononi mwako. Ikawa kwangu ni kazi, yani ni kali natembea linaimba, napata shida. Sasa alipoondoka na alionya kwamba nikiondoka asikanyage, ikawa shida. Unaona kwamba ni kitu ambacho sio kidogo, kwamba unamwambia mzazi aliyebaki na ndugu wengine kwamba mtoto asifanyeje, asije. Roho Mtakatifu akanipa hekima, tukatumia hekima kuambia kwamba shule, na baadaye wakatulia. Lakini pembeni ikabidi niongee na mjomba kwamba tafuta siku njoo tuongee yanayofuata. Kwa hiyo lile jambo likanivuruga, likanichanganya. Sijui kama wenzangu walikuwa wanalionaje, lakini hiyo yote ni mchanganyiko wa kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapongeza sana wana Mlango Mzuri na watu wa Busweru mliobeba mzigo wa kutubeba. Bado tuko imara na tuko imara zaidi na tutaendelea kuwa imara, na tunakuahidi mchungaji, utaona matokeo. Baada ya kufika Kanaani utaona matokeo, utajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nchi ijue, lazima mkoa ujue, lazima taifa zima lijue na nje ya nini ya nchi kwamba kuna kanisa linaitwa Mlango Mzuri. Namtukuza Mungu aliye hai. Baada ya vita hiyo, wakati inakuwa kama inataka kutulia, likaibuka jingine, binti akapotea wakati tunahama. Basi ikabidi sasa, kama ni Mungu tu, kuna kijana wetu yuko hapo na nadhani ameenda kanisani, anasema nilisikia moyo wangu kugoma, maana siku hiyo tunahama watu wote walikuwa wamechoka. Ikabidi mwenye kanisa aliyekabidhiwa kanisa yeye ndo ahusike kulala kulinda vitu. Wachungaji, Mungu awabariki na poleni sana kwa kazi ngumu. Kwa hiyo akaja kulinda, lakini yule kijana akasikia moyo wake kupata uchungu. Yaani anasikia kama vile kwa nini baba yuko peke yake pale, afu hiyo ni saa 4 usiku. Yaani ile anajilazimisha kulala. Kwa maelezo yake anasema mke wangu akaniambia baba yuko peke yake na amesema mbona hatujamjali, yani ni kama tumemtupa. Anasema likanichoma moyoni, ikabidi ninyanyuke kuja kwa baba. Yaani kitendo cha kufika, akafika mtu anayevamia kumshambulia mchungaji. Nikwambie, kama umepewa neema ya kuwa karibu na mchungaji wako, nawaambia hasa wageni, kuwa karibu na mchungaji wako, kwa sababu mlinzi wa mchungaji wako ni wewe mwenyewe. Mungu atusaidie. Kulikuwa kumejaa mambao hapa, kulikuwa na mambao, vipisi vya mbao vingi. Alikuwa ameweka kiicho kinani, alikuwa amelalia hapa kwenye vumbi. Mungu atusaidie sana. Angeweza kuchukua na kupiga kichwani kwa uchovu ule, jamaa alikuwa amelala. Yaani hivyo. Lakini hebu ona Mungu alivyo na akili. Hiyo vita akafanyeje? Akaiepusha. Sasa wakati wananipigia kuniuliza na wakati najieleza, nasikia Roho Mtakatifu ananieleza vitu vingine. Kwa hiyo nikajua kwamba labda wameliongea limeisha, kumbe hapana, wameenda kujipanga. Maana yake vita imeenda kupangwa upya. Sasa wakati vita inaenda kupangwa upya, huku na mimi Roho Mtakatifu akasema na mimi. Sasa huo muda najiandaa kutoka kwenda sehemu, Roho Mtakatifu ni kama anazidi kunizuia, lakini sielewi kwa nini ananizuia, sielewi kwamba ni nini. Ila baadaye baba akapiga akasema nimetishiwa na nimeambiwa 1 2 3. Kwa hiyo wakati aliponiambia nikasikia ujasiri ambao yani kwa neema ya Mungu niliupata kwa mtindo huo ambavyo nashindwa kukueleza. Kwa hiyo nikamwambia tulia, nakuja. Kwa hiyo tukaja tukaenda kwenye vyombo vya serikali. Nilikuwa nikiongea naongea kwa kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Yule jamaa anamwambia wewe nakufunga kisheria, alafu umezalilisha serikali, umezalilisha na utumishi wachungaji. Kwa hiyo Hapa lazima uwajibishwe. Usipowajibishwa hautashika adabu na watu hawatajua kwamba watu wanaodharau wachungaji huwa kuna kuwajibishwa. Lazima uwajibishwe. Sasa naongea hadi viongozi wenyewe wananishangaa, lakini yani tunaongea kwa nini? Kwa ujasiri. Mwisho wa siku Bwana akaliingilia kati, yule jamaa kesi akashindwa, na baada ya hapo ikabidi yeye mwenyewe ndo anawajibika kutoa faini. Sema tukawa waungwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote ni vita ya kuingia wapi? Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu. Hivi unavyoona ni mwanzo. Ni mwanzo. Lakini wema wa Mungu unaokuja ni mkuu sana kuliko huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuondolea fedhea. Mungu ametuondolea aibu. Ndugu zanguni, nyinyi ambao hamjapewa neema, wengine labda mtakuja kuwa watumishi wa Mungu huko mbele, namaanisha wachungaji. Nyinyi kama hujafika, ombea sana wachungaji. Baada ya kuingia kwenye zamu hii ndo nikajua kazi ya uchungaji ikoje. Lakini namtukuza Mungu. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Ikiwa yupo mtu ambaye haombei wachungaji,